Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Tafadhali nikope lako sikio tuweze kusonga mbele. Rais William Samoei Arap Ruto, rais wa taifa la Kenya, ameweza kufanya maisha pamoja na lifestyle ya wandani wake, tukianzia gavana, tuende seneta, tuende wabunge, tuende mawaziri na MCAs kutoka mrengo wa Kenya Kwanza kuwa magumu. Viongozi hawa kutoka upande wa Kenya Kwanza hawawezi wakaenda ground wasungumze na wananchi because the ground has become hostile. The ground has shifted because of unpopular Kenya Kwanza's policies. Mnamo siku ya Alhamisi tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2024 palikuweko na mazishi upande wa NAROK County, mahala ambapo yale mazishi yalikuwa ya MCA mmoja kutoka kaunti ya NAROK alikuwa amefariki, na viongozi waliweza kufika. Viongozi tukianzia gavana, seneta, MCAs, wabunge pamoja na mawaziri kama vile Soipan Tuya aliweza kufika kumuomboleza marehemu. Na ule mkutano ulikuwa wa nani ndio nani, nani ndio jogoo. Soipan Tuya aliweza kukua heckled. Soipan Tuya, waziri wa mazingira, aliweza kupigiwa kelele.
Let me tell it to you properly. Tumewazoea, you choose to see the glass as half empty. We choose and purpose to see the glass as half full as the government of the day. You know how wananchi might not understand the complexities of issues, but you understand that the strategic decisions made by the Kenya Kwanza administration led by His Excellency William Ruto have led to the market forces changes that we see happening now. Na tunawaomba wananchi tusimame pamoja na tuendelee mbele.
Lakini mbona Soipan Tuya anapigiwa kelele? Ukweli ni kwamba, mtazamaji wangu, kipindi chama cha ODM wakiwakilishwa naye seneta wa Nairobi Bwana Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu alipoweza kuwasili, MC ama ukipenda MC huyu mwenye alikuwa amesimamia hiyo function aliweza kutangaza kwamba wamepiga marufuku siasa kupigwa kwa yale mazishi. Unanielewa? Na hichi kitu kikaweza kukasirisha Bwana Edwin Sifuna. Mbona kwa kile mkutano ambao ODM wanaenda, lazima the moment wanaonekana hivi, lazima MC atangaze kwamba hakuna kuongea siasa, ili hali Kenya Kwanza wao wanaachwa.
Iko shida gani? Nataka watu wa relax. Mheshimiwa Governor, huu ni mwaka wangu wa 7 kama katibu mkuu wa chama cha ODM. Niko na experience kubwa sana ya kukuja hafla hapa katika kaunti ya NAROK. Ukitaka kujua mambo ni mbaya, watu ya ODM wakiingia, unasikia watu wanaanza kusema leo hatutaki siasa, leo msiende mambo mingi. Sasa nataka uangalie mwenzako mwambie a relax. Hey, ODM imefika.
But mbona Soipan Tuya, waziri wa mazingira, aliweza kupigiwa kelele? The truth of the matter is that Soipan Tuya aliweza kupigiwa kelele baada ya kujaribu kurespond to Edwin Sifuna's remarks, mahala ambapo zile remarks ama ukipenda yale maneno ya Edwin Sifuna yaliweza kupokelewa vizuri kabisa na watu kutoka upande wa NAROK kwamba serikali iache kuwadanganya wananchi, serikali iwaambie wananchi ukweli, and that's why Bi Soipan Tuya aliweza kupigiwa kelele.
Tunataka viongozi waseme ukweli mbele ya wananchi. Na nyinyi wananchi nataka kuwashukuru sana. Dawa ya kiongozi muongo ni kumwambia kwa uso yake unadanganya. Vile ambavyo mmefanya kwa huyu ndugu yangu Tongoyo, anataka kudanganya juu ya bei ya unga. Kumbe Wamasai wako rada. Na ingekuwa Waluya je, ingekuwa namna gani? Sisi ndio tunajua bei ya unga. Mheshimiwa Tongoyo, usikuje kuambia hii watu ya hapa ati mambo ya dola. Kama uko na dola hapa kwa hii tent, kuja nikubadilishie saa hii. Hakuna Masai hapa ako na dola. Dola ya kufanya nini? Tunataka bei na gharama ya maisha ishuke chini, si ndio? Jana wamepitisha mswada kule kwenye bunge kuongeza ushuru tena mambo ya housing. Mimi nataka kumwambia Mheshimiwa Soipan Tuya, wewe uliingia bunge halafu ukaenda kuwa waziri. Sikupata muda kujuana na wewe kwa sababu ulikuwa senator. Lakini tulijivunia kama maseneta tukasema kuna senators wawili wanaingia katika bunge la mawaziri. Watakuwa wanakumbusha Ruto kila siku. Akijaribu kuharibu ugatuzi wanamkumbusha hapana, hii mambo ya devolution usiharibu. Lakini tumeshangaa Mheshimiwa Soipan, hii mswada mumeleta ya housing. Mnajua housing is a devolved function. Hiyo ni mambo inatakiwa tukuwe tunazungumza na Governor Ntutu. Governor, ulikuwanga mtu yetu ya Azimio. Hii vitu huwezi kuwa umesahau. Huwezi kuwa umesahau. Governor, huwezi kuwa umesahau. The discussion ya kitu kama maji. Governor, water is a devolved function. Inakuwaje mimi nakutetea wewe ya kwamba maji iwachwe iwe function ya county, lakini ukikuwa na RUTO wewe umwambii? Sasa mimi nalia, I am crying more than the bereaved governor. Tafadhali Mheshimiwa Soipan, ambia RUTO ukweli. Devolved functions ibaki devolved function. Mimi pamoja na Ledama, wakati mswada wa housing unakuja kwa Senate, mimi watu wa Nairobi wameniambia niangushe huyu mswada. Watu wa NAROK mumeambia nini huyu mwanaume? Apitishe ama aangushe? Haya, kuna mswada mwingine wanataka kutoa maji kwa counties, ati wachukue mashirika ya mabwanyenye ndio itakuwa inasambaza maji Kenya mzima. Watu wa Nairobi wameniambia niangushe hiyo mswada. Ledama mnamwambia nini? Ledama umesikia? Kabisa. Asante sana, Mungu awabariki.
The truth of the matter is that the ground has become hostile for Kenya Kwanza regime. You can agree that with me. The ground has shifted, and that's why you can bear me a witness. That's why this ally of RUTO, like Boni Khalwale, the senator of Kakamega, nowadays he is not popularizing William Samoei Arap RUTO and his Kenya Kwanza regime policies at the ground in Kakamega County. Boni Khalwale has turned out to popularize himself and what he is going now to do if the Kakamega people are going to elect him as the governor of Kakamega come 2027. The second ally of William Samoei Arap RUTO, who has ceased from popularizing William Samoei Arap RUTO and the Kenya Kwanza's policies, is Didmus Barasa, the MP of Kimilili from UDA party. That Didmus Barasa rejected popularizing William Samoei Arap RUTO's regime and his policies because the ground is not listening. And also watu wabunge kutoka upande wa Mlima Kenya na wao vilevile wameweza kuacha kabisa, hawataki kuweza kumtetea William Samoei Arap RUTO ground because things are not good as we speak. But why the Kenya Kwanza members, MC, MCA, governors, senators, MP, CS are being heckled countrywide? Hilo ndilo tunataka kuweza kuangazia kwa undani ili tuweze kuona ni kipi ambacho kiliweza kujiri, ni kipi ambacho kimeweza kusababisha wananchi kupigia kelele wabunge wandani wote wa William Samoei RUTO kwenye muungano wa Kenya Kwanza. Kabla ya hapo, let me ask you please, if you are new here, chukua sekunde yako moja, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu share kanda hii Kuelekea kwa group 1, 2, 3 ili wananchi waweze kupata ujumbe huu kwamba waziri wa William Ruto aliweza kupigiwa kelele, alikuwa booed upande wa Narok County. Karibu tusonge mbele. Sababu ya kwanza ambayo iliweza kufanya Soipan Tuya, waziri wa mazingira, kupigiwa kelele ni kwamba sasa hivi Kenya Kwanza regime imeweza kukataa kusikiliza kile ambacho Wakenya wanasema ground, kama jinsi ambavyo kipindi cha kampeni William Ruto na wandani wake walikuwa wanatega kile ambacho Wakenya wanasema kutoka kwa ground, walikuwa wanatega sikio. Kipindi cha kampeni wananchi hawakukuwa wanataka kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa kwamba BBI, wananchi walikuwa wanakataa. William Ruto alipoweza kusikiza kwamba wananchi hawataki BBI, akatumia kama campaign tool, akisema kwamba pesa zilikuwa zinaporwa, pesa zilikuwa zinatumika vibaya, akagain popularity. Lakini sasa hivi Bwana Ruto hasikizi ground, wananchi hawataki affordable housing. Badala ya William Samoei Ruto kuweza kusikiliza mambo na affordable housing, ground imeweza kukataa, analazimisha wananchi waweze kutolewa pesa za kujenga nyumba za bei nafuu. And that's why you add Bwana Edwin Sifuna, Senator of Nairobi, was being cheered the moment he mentioned about the affordable housing. So the ground has turned against William Ruto because William Ruto is not listening to the ground. Hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya viongozi wa Kenya Kwanza countrywide wanapigiwa kelele proper. Sababu nambari 2 ambayo iliweza kufanya Soipan Tuya akapigiwa kelele, and this one goes to Narok County. Ukiweza kuangalia mtazamaji wangu, Narok County, chama cha ODM ndicho ambacho kiko na umaarufu katika kaunti ya Narok, wakiwa wanaongozwa naye Seneta Ledama Olekina. UDA inajaribu jaribu, lakini hiyo hesabu yao haijaweza kuingiana. Na ukiweza kuangalia katika uchaguzi wa mwaka 2022, Raila Odinga aliweza kutangulia katika kura kutoka upande wa Narok County. Raila Odinga got 102,000 votes from Narok County. William Ruto emerged as the second by getting 92,000 Kenyan votes. But when you compare the presidential votes and the gubernatorial votes in Narok County, kuna wizi hapa katikati. Kuna wizi hapa katikati kwa sababu Ole Ntutu katika kaunti ya Narok, ambaye ni gavana wa kaunti ya Narok I think, aliweza kupata kura 160,000. Ole Kenta ambaye alikuwa ni presidential candidate wa Azimio aliweza kupata kura 148,000. Ukijumulisha hizo zote zinakuja around 308,000. When you compare the presidential votes, ukizijumulisha pamoja William Ruto 98, Raila Odinga 102, zinakuja almost 196 hapo hivyo, si ndio mtazamaji wangu? 196 94. Na gubernatorial waliweza kupata 308,000 votes, kumaanisha kuna wizi uliweza kufanyika hapa. Moja, wizi wa kwanza, aidha Raila Odinga kura zake zaidi ya 100,000 ziliweza kuibwa katika kaunti ya Narok because ODM hawakukuwa na agents. Na unakumbuka Raila Odinga aliweza kushindwa na William Ruto kulingana na Chebukati kwa kura 200,000 peke yake, kumaanisha hizi kura za Narok County ziliweza kuibwa zake Raila Odinga, ama kura za gubernatorial ziliweza kuibwa. But for me, If I was to say ni gani ambazo zilikuwa sawa, nitachukua kura za gubernatorial niweze kuzijumulisha, ndiposa niweze kupata takwimu ambazo Raila Odinga aliweza kupata. Kumaanisha kuna watu ambao walikuwa wanaenda wanachagua governor, wanaacha wasipigie president kura. Kura za Raila Odinga ziliweza kuibwa katika kaunti ya Narok. So, and that's why wananchi they didn't want to listen anything from the Kenya Kwanza regime. Reason number 3 ambayo iliweza kufanya Soipan Tuya kupigiwa kelele, mtazamaji wangu, it's because of Kenya Kwanza's unpopular policies. Kenya Kwanza walipoweza kuingia mamlakani walisema kwamba wata ease the taxes. Kipindi cha kampeni walikuwa wanawatongoza wananchi kwamba Uhuru Kenyatta na Raila Odinga waliweza kuleta tax policies ambazo ni mbaya, wakaongeza mafuta, wakaongeza bei ya gharama ya maisha hapa nchini. The truth of the matter is William Ruto aliweza kupromise kwamba atapunguza gharama ya maisha, atapunguza taxes. Lakini alipoweza kuingia mamlakani ameongeza housing project, ameongeza social health insurance fund, ameweza kuongeza PAYE, ameweza kuongeza VAT. Take an example, mtazamaji wangu, sio kubaya, sio kubaya. Watu wa NAROK, Bwana William Ruto ndiye anajengea nyumba za bei nafuu, anawajengea kuja kuambia kwamba toa shilingi milioni 3 muweze kupata hizi nyumba za bei nafuu. Uko sure Wamasai watanunua? Wamasai wanataka issues zao ambazo zitaweza kuleta faida kama soko za mifugo zao ziweze kupatikana pamoja na mambo mengine, sio kuweza kuambia mambo na affordable housing. And that's why you heard Bwana Ledama Olekina saying that hiyo motion ikienda upande wa Senate ataweza kuvote no. And finally, kitu ambacho kiliweza kufanya Soipan Tuya pamoja na Kenya Kwanza Brigade kupigiwa kelele kote nchini, it's because of Kenya Kwanza Brigade has made ama made a unrealistic promises during the campaign. Even now they are making unrealistic promises. I think juzi tuliweza kuona Rais William Ruto akiwa upande wa Naivasha, mahala ambapo walikuwa wameconverge na wabunge wa muungano wa Kenya Kwanza, maseneta, magavana pamoja na mawaziri. I heard William Ruto mentioning something like 2500 job opportunities za nursing upande wa NAROK, yani upande wa Saudi Arabia. Zile kazi wabunge wenyewe waliweza kustaajabu kuweza kusikia eti kwamba almost 500 zimeweza kuchukuliwa bila ya hata wabunge wenyewe kuweza kujua. William Ruto aliweza kusema eti kwamba atapunguza gharama ya maisha, atapeana ajira kuelekea kwa vijana. Wa vijana hawajaweza kupata ajira, and that's why ground imeweza kubadilika. Anyway, what is your take? Unahisi mbona viongozi wa Kenya Kwanza wengi wao kila mahala ambapo wanaenda wanapigiwa kelele? Kenyans doesn't want to listen to Kenya Kwanza. Any person from Kenya Kwanza mentioning Ruto, mentioning Gachagua. Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Manake ukipiga subscription utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari moja hapa nchini. Ikiwa unataka kututumia kahawa, vile vile nambari yetu umeiona hapo, tuweze kupatana kwa kanda ijayo. Bye bye.